Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah, tumo ndani ya kumi la pili, kumi la maghfira imeanza jana, na kulikuwa na habari za kutishia na hiyo jobo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katunusuru nayo, haikuja jobo wala jombo. Alhamdulillah. Kiendelea na Suratul Baqara aya ya 218. Innal ladhina amanu, hakika wale ambao wameamini, walladhina hajaru, na wale ambao wamegura, wajahadu fi sabilillahi, wakapigana jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu, katika njia ya Mwenyezi Mungu, ulaika, hawe yarjuna rahmatullahi, wanataraji rehma ya Mwenyezi Mungu, wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu mno na ni mwenye rehma, mwenye sikitiko mno. Innal ladhina amanu, hakika ambao wameamini, walladhina hajaru, na wale ambao wamegura, faraku autanahum, wamefanya hijra kuiacha miji yao, wajahadu fi sabilillahi, wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, biilai dini, kwa sababu ya kuitukuza dini yake Mwenyezi Mungu, kuitukuza dini ya Mwenyezi Mungu. Ulaika, hawe yarjuna rahmatullahi, wanataraji thawabahu, thawabu za Mwenyezi Mungu. Wallahu ghafurun lilmu'minin, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu mno kwa waumini, rahimun bihim, tena mwenye sikitiko mno kwao. Mwenyezi Mungu anaonea huruma mno waumini. Innal ladhina amanu wa hum Abdullah bin Jahsh wa mammahu, ni Abdullah bin Jahsh na wale wenzake, wale watu wanane tulisema walitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wale katika darasa iliyopita. Faraqu awtanahum walladhina amanu, pamoja na wale ambao innal ladhina amanu, hakika wale ambao wamegura, wameamini na wamegura. Walioamini ni hao kina Abdullah bin Jahsh na wenzake, na wale ambao wamegura, ambao amkusudia hapa maana alhijra huna, kugura kutoka Maka kwenda Madina. Wallahu ghafurur rahim, ay wa min rahmatihi, katika rehema zake Mwenyezi Mungu bihim, kwa waumini, ghufranu khati'atihim, kuwasamehe makosa yao, wa qasmi alghanima, wa qasmu alghanimati alaihim, na kugawia ghanima kwao. Hii ghanima wakati wa vita vya nyuma Waislamu wakipigana, ikipatikana kinakuja kibondo cha moto kinaiteketeza ile ghanima, iwe mali itakayokuwa. Si israfu basi itakuwa ndo amri ya Mwenyezi Mungu anavyotaka mwenyewe. Ipatikana iteketezwe kwa moto khalas. Lakini umma huu Mwenyezi Mungu kajalia kwamba ikipatikana ghanima, Waislamu wakipigana makafiri, walichokipata ile ghanima inagaiwa. Basi katika rehema zake Mwenyezi Mungu kwa waumini na katika rehema zake ni kujalia kwanza kuwasamehe makosa yao na pia kuigawa ghanima juu yao ile ngawira. Fa innahu nazala ba'da hadhihi al-aya, imeteremka baada ya hii, wa'lamu, jueni, annama ghanimtum min shay'in, Fa inna lillahi khumsahu, mpaka mwisho wa aya, kujulisha kwamba hii aya nini ghanima Mwenyezi Mungu kawahalalishia Waislamu. Fa akhadha Rasulullah sallama al-khumsa, Mtume sallama akachukua khums yake kwa ajili ya baitul mali, wafarraqa alaihim al-arba'ata akhmas, zile fungu nne khums nne zilobaki akagawia wale waliopigana jihadi. Yule sasa wale waliopigana juu ya mnyama ana fungu kubwa zaidi, kisha waliopigana kwa miguu ana fungu lake, kisha kuna ile mtu alioipata ile mali katika mtu aliomuua akapata kile kilichokuwa katika ule farasi wake, kama ilikuwa kuna silaha, kuna chakula, inakuwa ni chake yeye yule aliyeua. Kuna ugawaji maalum katika ghanima, katika milango ya fiqh kwa tafsiri. Tayib, basi yote haya Mwenyezi Mungu amewahalalishia Waislamu, na hiyo ndiyo rehema yake na kuwasamehe waja wake ambao walikuwa waumini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasalunaka 'anil khamri wal maisiri, watakuuliza wewe kutokana na hili shizi, yani mvinyo, tembo, wal maisiri na kamari. Qul fihima ithmun, sema kuambia wao katika viwili hivyo kuna madhambi kabirun, tena makubwa, wa manafi'u linnasi, na pia kuna manufaa ya watu yanapatikana ndani ya vitu hivyo, ndani ya tembo, ndani hilo shizi na hiyo kamari. Wa manafi'u linnasi, na kuna manufaa kwa watu. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhambi ya vitu vilivyo shizi, yani mvinyo huo na kamari, madhambi yake akbaru min naf'ihima, ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake vilivyo. Wayasalunaka madha yunfiqun, na watakuuliza wewe nini kiasi gani cha kutoa. Kulil afu, sema kile kilichozidi juu ya haja zenu. Kadhalika, basi hivyo hivyo kama alivyokuwa anawabainishia Mwenyezi Mungu kwa hayo yaliyotajwa. Yubayinu Allahu lakumul ayati, anawaekea wazi Mwenyezi Mungu nyinyi aya hizi, la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, huenda mkafikiri katika jambo la kidunia na la kiakhera, mkafanya ambayo inastahili kufanywa. Yasalunaka anil khamri, watakuuliza wewe kutokana na hili shizi, yani mvinyo, wal maisiri na kamari, alqimar, kamari, ma hukumuhuma, nini hukumu ya viwili hivi? Qul lahum, sema kuambia wao, fihima, katika viwili hivyo, ay fi taatihima, katika kuvitumia, ithmun kabirun, kuna madhambi makubwa, adhimun. Wa fi qiraati bilmuthallatha, na kuna qiraa nyingine maanake ithmun kathirun badala ya kabirun. Katika qiraa hizo ukimsikia mtu anasema ithmun kathirun, qul fihima ithmun kathirun, sio kumzuia qiraa ambacho kina sihi hicho. Lima yahsulu bisababiha, kwa sababu ya kile kinachopatikana, bisababihima, kwa sababu ya viwili hivyo, yani khamri na hiyo maisiri kamari. Min almukhasamati, kwanza unapatikana ugomvi. Mtu akishakulewa ataleta ugomvi, akishakutumia, akishakucheza kamari, yule atakayepunwa hatukubali. Mchezo umekwenda toka mwanzo, kila akienda anapunwa, anaona labda atakuja kupata baadaye. Kila akienda hata akitahamaki mchezo mkisha, yeye hana kitu mfukoni. Haukuwa mchezo huu, haukuwa vipi? Tuanze mwanzo, taratibu zote zimeharibika. Ugomvi utaanza hapo. Na katika ulevi, ulevi ni balaa kubwa. Ulevi, Mtume za salam anasema thalathatun la yadkhuluna jannata, watu watatu hawaingii peponi. Mudminul khamri, mwenye kudumu na kulewa. Kuna watu hawawezi kukosa ulevi mpaka hii Ramadhani, atafunga mchana, usiku atapata kidogo, atapata nakshi kidogo, lazima apate. Sasa huyu haingii peponi kwa maneno ya Mtume sallam. Mudminul khamri, mwenye kudumu kulewa. Wa pili, qati'u rahimi, mwenye kukata udugu, haingii peponi. Watatu, Wa musaddiqu bisihri, yule ambaye anasadikisha uchawi akaamini sasa uchawi ndio unaathiri, uchawi akaukubali. Hawa watu watatu Mtume sallam anasema waingii peponi. Hadithi nyingine Mtume sallam tuambia alkhamru jima'ul ithmi, hii shizili maana yake mvinyo huu ndio mkusanyo wa madhambi. Wanisau habailu shaitan, na hawa wanawake hawa ni kamba za shaitani. Wa hubu dunya rasu kulli khati'atin, na kuipenda dunia ndiyo asili ya kila kosa. Makosa yote yatapatikana sababu mtu anaipenda dunia. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo vyote ametahadharisha Mtume sallam. Mtume sallam akasema pia la yashrabu al-khamr, la tashrabu al-khamra, la tashrabu al-khamra fa innahu miftahu kulli sharrin. Au hadithi nyingine fa ijtanibu al-khamra, ijtanibu al-khamra fa innahu miftahu kulli sharri, jiepusheni na shari au na khamri au musinywe ile khamri, hakika ndio ufunguo wa kila kitu. Wakati wa Banu Israili kulikuwa kuna mfalme mmoja alimwambia mtu mmoja katika yake, akamchukua akamkhiarisha katika mambo manne, akamwambia ima unywe ulevi au uue nafsi au ufanye zinaa au ule nyama nguruwe. Ule jamaa akakhtari akasema basi mimi nitakunywa ulevi. Alipokunywa ulevi akafanya yote yale ambayo walikuwa watu wanayataka. Baada ya kunywa ulevi akaua, baada ya kuua akafanya zinaa, baada ya kufanya zinaa akala na nyama ya nguruwe. Vitu vyote vimeharamishwa. Sababu nini? Ulevi. Ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alkhamru jima'ul ithmi, hii khamri ndio yenye kukusanya madhambi. Kila dhambi itapatikana kwa sababu ya khamri. Alafu ulevi ni mbaya, ulevi unaharibu akili, ulevi unakuharibu siha yako, ulevi unakufanya utoe aibu zako, ulevi unagombana na watu, unatukana, ulevi unakupelekea wewe mara ukajipindua barabarani ukakaa tupu tupu, aibu moja kwa moja. Ulevi unakupelekea ukawa mgonjwa wa kichwa. Ulevi una balaa chungu mzima, na bila min dhalik. Kwa hivyo ulevi ni balaa kubwa, ndio kauharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ilipokuwa hichi kitu kimezoeleka kwa Arabu, Mwenyezi Mungu akauharamisha tadrijan, kidogo kidogo, kwa sababu ilikuwa kazi tu kuharamisha moja kwa moja, ilikuwa kazi. Tayib. Yuko mmoja katika masahaba alimwendea Mtume sallam, akamwambia, bwana, nimekuja kutaka idhini kwako, nataka kibali uniruhusu mimi nikitaka kulewa nilewe, nikitaka kufanya zinaa nifanye zinaa, na jambo jingine la tatu sijui jambo gani, kuna jambo matatu kumtaka. Mtume akamwambia unataka hilo? Akamwambia na mimi basi na sharti yangu. Akamwambia sawa. Akamwambia mimi nataka wewe unipe ahadi kama hutosema uongo. Yule bwana bila kufikiria akasema basi nimekubali. Ambia haya. Kwa hapo ampeana ahadi yeye kwamba apewe kibali, akitaka kulewa alewe, akitaka kuzini azini. Iko jingine la tatu mlisahau, sijui ndio kule manguruwe au katika mambo yaliharamishwa. Basi akaondoka yule. Sasa ikawa kila akitaka kufanya katika yale anataka idhini yeye, akawa anafikiri mimi nishakulewa, nikija nikashikwa itabidi kuna hadi. Hii hadi mimi sitakubali mimi mjini. Nikitaka kufanya zinaa nikashikwa itabidi nipigwe hadi. Hii hadi sitakubali, itabidi niseme uongo. Na huu uongo mimi nimechukua na ahadi na Mtume sallam nisimuelezee uongo. Tazama watu walipokuwa wamemkubali Mtume sallam, huyu yule nafsi yake ilikuwa inamwamrisha kutaka kufanya maovu, lakini Mtume sallam alimkubali. Lakini ile ahadi sasa ikawa inamsumbua katika akili yake, mimi nitakuja kusema uongo, nimechukua ahadi kwa Mtume simwambie uongo. Ikabidi ayawache yote yale. Tazama hikima yake Mtume sallam. Lakini kama ni leo hivi, leo kama akamwendea kiongozi, bwana, mimi nimekuja bwana rais, hii TRA mimi naona msimtoze kabisa, mimi nisitoe kodi bwana. Anaweza akachukuliwa akapelekwa mahakamani akaingizwa ndani, ambapo wewe mbona kwenda kinyume na sheria? Sasa huyu kaingia kwenye anga za Mungu, sheria ya Mungu, sasa akamwendea tena Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam. Lakini Mtume akamchukulia hikma, akamwambia wewe haunataka, lakini mimi nina langu, tukikubaliana sawa.
Basi ikawa hali yake haiwezekani, kila akifikiri anajua mimi hapa nitakuja kusema uongo, na mimi nimechukua ahadi simweleze uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaachana nayo yote yale. Kwa hivyo, na uongo ndio balaa kubwa zaidi, uongo ndio balaa kubwa zaidi. Tayib, basi akasema Mwenyezi Mungu, qul fihima ay fi taatihima, katika kutumia tembo, yani ulevi huo, na kucheza kamari, ithmun, kuna madhambi makubwa adhimun, wa fi qiraati bil muthalatha lima yasulu bisababihima, kwa kile kinachopatikana kwa viwili hivyo, sababu ya viwili hivyo, mina mukhasamati, kugombana, wal mushatamati, na kutukana, watu wanagombana, kutukanana, wa qaulul fushi, na maneno ya machafu, na kama haya mengine tuliyotaja, wa manafiu linnasi, na kuna manufaa kwa watu, billadhati wal farahi, akishakunywa mtu atasikia raha, na yule aliyoshinda kamari, oho, alistarehe, akaona raha, kana kashinda kapata. Wa isabati mali, na kupata mali bila kadi, bila tabu yote, fil maisiri, katika ile kamari. Wa ithmuhuma, na dhambi zake hizo, ai ma yanshau anhuma, kile ambacho kinazukia kwa viwili vili, min almafasidi, kutokana na uharibifu, akbaru a'dhamu, ni kubwa zaidi, min naf'ihima, kuliko manufaa ya vitu viwili hivyo. Walamma nazalat, zama iliposhuka aya hii, sharibaha qaumun wamtanaa akharun. Iliposhuka aya hii, yasalunaka anil khamri wal maisiri, mpaka mwisho hapo tulipofikia. Iliposhuka aya hii, kuna watu wakaendelea kunywa ulevi, wengine wakajizuilia, ila an haramatha ayatul maida, mpaka ikaja aya suratul Maida ikaharamisha nayo, innama yuridu shaytan an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum 'anil salati wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Mwenyezi Mungu anasema innama yuridu shaytanu, hakika si nyingine anataka ushaitan, an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri, anataka kutia uadui kati yenu katika vitu viwili hivi, katika ulevi huu na katika hii kamari. Wayasuddakum an dhikrillahi, na pia anataka kuwazuia nyinyi na kumtaja Mwenyezi Mungu, sababu watu wakishughulika viwili hivi watakumbuka wapi tena kumtaja Mwenyezi Mungu? Wa anis salah, na sala. Fahal antum muntahun, basi hamkuwa wenye kukoma nyinyi. Ilipoteremka aya kama hii, Sayyidina Umar akasema intahaina ya Rab, tumekoma ya Rabbi, basi tena, kama tutakaposikia mundani. Na watu wakishakunogea katika kunoga katika kucheza kamari na kunywa, watakumbuka wapi tena kumtaja Mwenyezi Mungu au kwenda kuswali? Sasa kutizama mundani katika hashia, anasema kwanza huyu aliuliza yasalunaka anil khamri wal maisiri, asail Umar ibn Khattab, bwana mkubwa kaulize Sayyidina Umar ibn Khattab wa Muadh bin Jabal, na Muadh bin Jabal radiyallahu anhuma, wa jamaatu min as-sahaba ridwanullahi alayhim, na jamaa katika masahaba, biqaulihim, kwa neno lao, innal khamra wal maisira yudayi'ani al-aqla wal mala, hakika shizi mvinyo huu na kamari inapoteza akili na mali. Faftina fihima, unamwambia Mtume sana tufikie masala katika vitu viwili hivi. Anasema wahasilu ma waqa fi al-khamri fi zamani Rasulillah sallam. Sasa tusikilize yale yaliyotokea kwa sababu ya ulevi huu katika zama za Mtume sallam. Annahu nazala fihi arba'u ayati, zimeshuka aya nne. Al-ula, ya kwanza, nazalat bi Makkah, imeshuka Makkah. Tadullu ala hilihi, aya hii inajulisha bado kwamba hii ulevi kwamba bado ni halali. Wa hiya qawluhu ta'ala wa min thamarati nakhili wal a'nabi, na katika matunda ya mtende na mizabibu, matunda ya mitende na mizabibu, tattakhidhuna minhum sakaran wa rizqan hasana, mnafanya nini kutokana na vitu kama hivyo? Mnafanya nini? Ulevi na riziki iliyokuwa nzuri. Thumma saala Umar wa Muadh wa jamaatu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil Madina, kisha Sayyidina Umar Na Muadh na jamaa wengine katika masahaba ridwanullah alaihim walimuuliza Mtume sana wakati yuko Madina an hukmihi, na hukumu yake. Fanazala, ikashuka hii yasalunaka anil khamri wal maisiri, ndio hii tulisoma hii, kul fihima ithmun kabirun, mpaka hapo tulipofikia al-aya. Fasharibaha qaumun liqawlihi wa manafiu linnasi, walikunywa watu kwa kusema, kwa kuona neno la Mwenyezi Mungu kwamba mna manufaa kwa watu. Wamtana akharun, wengine wakajizuilia kunywa khaufan, kwa kuhofia, min qawlihi fihima ithmun kabirun, kwamba katika vitu viwili hivi kuna madhambi makubwa. Wakasema hapana, haiwezekani sisi kucheza kamari wala kunywa. Thumma inna Abdurrahman ibn Auf, inna Abdurrahman ibn Auf, huyu Abdurrahman ibn Auf katika albashir wa pepo huyu Abdurrahman bin Auf, sanaa taaman, katika wale watu 10 walibashiriwa pepo huyu Abdurrahman bin Auf, na katika aliotoa mali nyingi katika vita vya Tabuk, huyu katoa farasi karibu sijui 100, 500, si farasi kama hivi katoa mali nyingi huyu. Sasa sema sanaa taaman li baadhi ashabihi, alifanya chakula kwa baadhi ya wale wenzake. Faakalu, wakala, washaribu alkhamra, wakanywa shizi. Fahadharat salatu almaghribi, ikafika sasa wakati wa magharibi. Faamahum wahidu minhum, mmoja katika wale jamaa waliokunywa, mmoja akawa imamu siku hiyo. Faqara qul ya ayuha alkafirun a'budu ma ta'budun biisqati la qul ya ayuha alkafirun la a'budu ma ta'budun. Anaambia Mtume sallam katika sura Al-Kafirun, sema Muhammad, enyi makafiri, mimi siabudu vile ambavyo mnaabudu. Ile la ile ya nafi ya kukanya, yeye kaiondosha akasema qul ya ayuha alkafirun a'budu ma ta'budu, mimi naabudu mnavyoviabudu. Nini? Ulevi ule umemgonza akili, na waliokuwa nyuma wote bukheri, na wao wanamsikiliza, washakolea watu. Biisqati la ila akhiri sura, mpaka mwisho sura, kasema kimakosa. Fanazala ya ayuha alladhina amanu, ikashuka aya hii, enyi ambao wameamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msikurubie swala na fil hali nyinyi mmelewa walevi. Al-aya, aya hiyo mpaka mwisho aya. Fahurrimat fi awqati salati, kaharamishwa ile tembo wakati wa swala, duna ghairiha, lakini sio wakati uliokuwa sawa sana. Wakati mwingine mtu anaweza akanywa. Thumma inna Itban ibn Malik, Itban ibn Malik huyu radhiallahu anhu, naye akafanya chakula, sanaa taaman, akafanya chakula li jamaati min asahaba, katika jamaa katika masahaba ridwanullah alaihim. Wa fihim Sa'd bin Abi Waqqas, pia huyo katika mashuru wa pepo katika 10, Sa'd bin Abi Waqqas, mabwana kubwa kubwa haya. Faakalu, kwanza wakala, washaribu alkhamra, wakanywa tembo lile. Faftakharu, wakaanza kujifakhiri sasa. Watanashadu shira, wakaanza kuleteana shiri mashairi pale. Faanshada Sa'd qasidatan, huyu Sa'd bin Abi Waqqas akaanza kuimba kasida, yamdahu biha qaumahu, akiwasifu watu wake. Yeye ni katika muhajirina, watu wa Maka, katika wale muhajirina waliogura kutoka Maka kwenda Madina. Wayahju al-ansara, anawasifu watu wake, lakini mansari anawashambulia. Fashajja rajulu minhum ra'sahu, kuna mtu katika wao akampasua kichwa chake, akampiga. Farufia dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kapelekewa kesi hii kwa Mtume sallam. Faqala Umar, akasema sana Umar radhiallahu anhu, Allahumma, ee Mwenyezi Mungu, bayin lana fil khamri bayanan shafian, tubainishie sisi katika hili tembo hili ubainifu uliokuwa wenye kupoza, tena tusiwe na matatizo, tujue nini hukumu yake hii. Faanzala Allahu ayata almaidati ila qawlihi fahal antum muntahun. Hii aya ndisoma, innama shaitanu yuridu an yuqiya bainakum, innama yuridu shaitanu an yuqiya bainakum aladawata walbaghdhaa fil khamri wal maisiri wayasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fahal antum muntahun. Ikamalizikia hii mwisho. Je, hamkuwa wenye kukoma nyinyi? Ndio akasema Sayyidina Umar, intahaina ya Rabb. Faqala Umar, intahaina ya Rabb, tumekoma bwana, tumekoma. Fakana yaumu nuzuliha idan adhima, Ikawa siku ya kushuka aya hii ikawa ni Idi iliyokuwa kubwa, wakafurahi masahaba wakasema basi sasa tushafahamu. Wal khamru, na hii khamri, kullu ma'i'in ghayyaba al-aqla, kile cha kitu cha maji maji ambayo itakuwa imeondosha akili. Walau min ghairi ma'in al-inabi, jambo katika sio maji ya mzabibu, ya zabibu, maji mengine. Kama kuna watu wanatengeneza tembo la mapapai, sijui la maembe, sijui kitu gani, hii mivinyo mingine inatengenezwa hiyo, sijui ngano kwamba ni bia, sijui vyote. Nasema wa huwa najisu, ni najisi, maana kitu cha maji maji. Wa fil hadd, na kuna hadi, qalilan au kathiran, mtu kanywa kidogo au kingi atapigwa hadi, na hadi yake ndio katika hadi zilizokuwa ziko chini ni hii hadi shurbil khamri, atapigwa mboko 40 alikuwa muungwana. Mtumwa atapigwa mboko 20. Na hakim anaweza kutazama, akiona iko haja kumuongezea kidogo anaweza kumuongezea, au mtafute njia nyingine kumwaziri, anaweza kufanya hivyo. Na ni hakim. Kama wakati mtume ni mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, wakati wa masahaba ni wale makhalifa, na wakati kama sasa hivi kama kuna serikali ya Kiislamu yule kiongozi amiri wa Kiislamu. Bal balagha baadhi al-malikia, wamekwenda mno bali baadhi ya malikia, dhehebu la Maliki fil hadi haithu aujaba, kwa namna umewajibisha ile hadi kwamba itampasa apigwe hadi ala man wadha ibratan fihi wa masaha wa balaa riqahu, mtu kachukua sindano akatia ndani ya khamri kisha akaitoa kisha akaifonza hivi, hadi anayo ndio ile kwamba kathiruhu wa qaliluhu fil haram sawa. Akinywa kikombe kimoja cha kahawa na yule mwingine kanywa kreti nzima, katika dhambi wote sawa sawa, na hadi itawapata wote sawa sawa. Sio chupa moja atapata labda mboko kidogo, huyu anakunywa chupa nyingi mboko, wote watapigwa mboko 40 kwa waliokuwa waungwana. Aliokuwa mtumwa atapigwa mboko 20. Tayib. Walhasil anna almuttakhidha min ma'i al-inab najis, yoyote anayefanya ile kinywaji chenye kulevya kutokana na maji ya zabibu, najisu ni najisi, yahrumu qalilu wa kathiru, ni haramu kichache chake na wingi wake. Askara amla, imelevya au haikulevya. Wa yuhaddu sharibuhu biijmai, anayekunywa huu ulevi atapigwa hadi kwa ijmai ya ulama. Wa amma almuttakhidhu min ghairi, alikuwa amefanya alikuwa sio ya zabibu, min sairi almai'at, katika vitu vya majimaji vingine, allati dakhalatha shiddatu mutriba, ambayo ndani yake kuna kutikisika inapatikana ukali wa ile ulevi, mtu akinywa kayumba na kuzukwa na maneno yasiyo na maana. Fakadhalika inda al-a'immati thalatha, vile vile katika maimamu watatu hukumu yake ndio hiyo. Wa baadhi al-hanafia, na baadhi ya hanafia. Waqala baadhum, baadhi wamesema la yahrumu minhu illa al-qadru al-muskir, hiyo ilikuwa chenye kulevya kitokani na zabibu hatopigwa hadi ila kile kiwango cha kuweza kumlevya ndio atapigwa hadi. Akinywa kidogo tu pombe cha kahawa ilevya hapigwi hadi manake. Tumemaliza. Muammal jamidu, sasa kuna vitu vinalevya vikavu vikavu, alladhi yughibu al-aqla, yughibu al-aqla, akili huondoka, huondoshwa, kalhashisha, kama hashishi, wal afyun wal banji wadatura fatahiru, hivi vitu vyote viko tahara. Mtu kachukua kokeni, heroini, sijui kitu gani, bangi, katia mfukoni, kaswali, swala yake vipi? Inasi kwa sababu zile si najisi. Akitumia ikamlevya, atapata hukumu ya kwamba anafanya jambo la haramu. Ndio wasema ama wa aljamidu alladhi yughibu al-aqla kalhashish wal afyun walbanji wadatura fatahiru, hivi vitahara, lakini yahrumu alqadru almughayib lilaqli, itakuwa haramu kutumia kwa kile kiwango ambacho kitampoteza mtu akili. Tayib, amesema na qimari walmaisiri na alqimari, qamari, alqimari wa alatu malahi, ala hizi vyombo vya malahi vya kupumbaa vya michezo, alati yulabu biha, watu chezea hivyo, fi nadhiri mali, katika mfano wa mali, fayashmulu at-tabu washatranji wasaija, hivi vitu watu wanacheza kucheza kamari.
Tena kamari inategemea kucheza karata, kucheza bao, kucheza kwenye mpira. Kamari ni ile ambayo wewe unatoa na mwenzako anatoa, atakayeshinda anakumpa zote. Hairuhusu Uislamu kabisa mpango huo. Tayib. Wayasalunaka madha yunfiqun, watakuuliza nini watoe, ai ma qadruhu, kiasi gani cha kutoa. Qulil afwa, yani qul anfiqu, sema Muhammad, toweni al-afwa, ay al-fadila, kile kilichozidi, anil haja, na haja, haja zako umetimiza leo, kilichozidi toa, toa ile. Hapa kuna bwana mmoja sijui Sheikh Muhammad bin Umar au Sheikh Qabus, akienda sokoni akitumia, akimaliza haja yake, kilichobakia chote anakitoa. Sawa, kuna bwana mmoja katika mabwana hapo kutana, akitumia sokoni, akimaliza haja yake, kilichobakia anakitoa kile cha mfukoni, ambayo ni rahisi hiyo. Hiyo ndio daraja ya chini, lakini sasa hivi wapi? Lakini kila mtu anakwenda na wallet yake na ulufu mle, itakuwaje anunue vitu vyake kisha kilichobakia asema ah, jamani, hivi. Hata siku moja hata akichukua pesa sasa, kishajua matumizi yake, mimi hapa labda nitatumia 30 mfano, lakini kwa bahati katumia 25 zikabaki 5, ah, toa hizo 5, ah, kuna mpango mwingine. Kwa hivyo kutoa ni moyo, kutoa kuna tabu sana, kunatusumbua sisi katika kutoa. Basi huyu ndio yule yule aliuliza nyuma kule, aliuliza tutoe nini, ni nani pia wa kumpa. Sasa hapa kule nyuma kauliza kile kitu cha kutoa na tutoe, alafu hapa kauliza na ule kupewa. Sasa hapa je, kitu cha kutoa ni kitu gani tutoe? Ndio Mwenyezi Mungu akasema kulil afwa. Al-afwa hapa ukiona kama labda al-afwa ni msamaha, al-afwa maana yake al-fadila, kile kilichozidi juu ya haja yako, toa hicho. Wala tunfiqu ma tahtajuna ilayhi, msitoe kile ambacho mnahitajia. Mwenyezi Mungu hajawadhiki watu. Watudhayu anfusakum, mkaja mkazitupa mkapoteza na nafsi zenu. Wa fi qiraati birrafi bitaqdiri huwa, qiraa kingine kulil afu, baada ya kusema kulil afwa, kulil afu inakuwa ni kama imetanguliwa na huwa, huwa al-afu. Kadhalika hivyo hivyo basi, ai kama bayyana lakum ma dhukira, kama alivyobainisha Mwenyezi Mungu kwa hayo yaliyotajwa, yubayinu Allahu lakumul ayati, anawekea wazi Mwenyezi Mungu nyinyi aya hizi, la'allakum tatafakkarun, huenda mkafikiri, fi amri dunya, katika jambo la kidunia, wal akhirati, na katika jambo la kiakhira. Fatakhudhuna bil aslahi lakum, mkalichukua lile ambalo lenye maslaha zaidi kwenu nyinyi, fihima, katika hiyo dunia na akhera. Na aliyeuliza huyu asailu ni Amr ibn Jumuh, ni Amr ibn Jumuh almutaqaddim, aliyetangulia. Fasala awalan an jinsi almal, mwanzo kauliza na jinsi mali, tutoe nini, alladhi yunfiqu minhu, baada toe, wa ala man yunfiquhu, pia kamuulizia huyo kumpa pia ni nani tumpe. Haya tumeipita hiyo. Wasaala thaniyan, kauliza mara pili, anil qadri almunfaq, kiasi cha kile chenye kutolewa. Falam yakun baina sualaini tikraru, hapakuwa katika masuala mawili haya kama labda karudia swala lile lile, maana mawili tofauti haya. Wataqaddama aljawabu anil jam'i, na imetangulia jawabu kutokana na kukusanya, bi annahu lamma kana dhalika sual yanfa'u jami'a an-nas, ilipokuwa swala hilo linanufaisha watu wote, basi fakaanna sa'il, kama kwamba yule mwenye kuuliza, fakaanna sa'ila, kama kwamba yule mwenye kuuliza, jami'u nnas, kama watu wote wamekuwa ndio waliuliza. Kauliza mmoja, lakini kama watu wote wameuliza, kwa sababu haya yamewahusu watu wote Waislamu. Akasema na tafsiri, wala tunfiqu ma tahtajuna ilayhi wa tudayyi'u anfusakum, msitoe kile ambacho mnakihitajia mkazitupa nafsi zenu, mkapoteza nafsi zenu. Wa qawluhu wa tudayyi'u anfusakum ay fal israfu madhmum, Mtu akatumia kupita mpaka kwa israfu, hii sheria inatukana, haikubali sheria. Wakadha taktiru, na vile vile kubana matumizi. Mtu kajibana matumizi, anazo pesa lakini akajidhiki yeye na watu wake nyumbani, hesabu zinakuwa nyingi, hesabu za kugawa na kutoa yeye hafahamu. Kila kifahamishwa anajua hesabu za kujumlisha na za kuzidisha, hesabu za kugawa na kutoa, kila kifahamishwa yeye hazifahamu kabisa, lakini za kuzidisha na kujumlisha anazijua mara moja, kila yake anafahamu. Za kugawa na kutoa hafahamu hesabu hizo zikija. Sasa wakadha taktir, na kubana matumizi pia ni madhmumu, inatukanwa. Qala taala, amesema Mwenyezi Mtukufu, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usijalie mikono yako kuweka shingoni, maanake ukaikunja hutaki kutoa. Wala tabsutha kulla albast, usikunjue tu tena kwa unatoa na mwaga. Alaya, hii ni aya mpaka mwisho aya. Waqala taala, pia Mwenyezi Mungu akasema nyingine, walladhina idha anfaqu, na wale ambao wakitoa, wakitaka kutoa, lam yusrifu, hawachupi mpaka, wanatoa kwa haja inavyotakiwa mtu kutoa. Walam yakturu, wala habani matumizi. Kila wakitakiwa na watoa majumbani watoe, wanatoa, habani matumizi. Wakana baina dhalika qawama, akawa baina kati na kati. Na Mwenyezi Mungu anapenda kwa mtu yupo kati na kati, afanye israfu wala habani matumizi. Khairul umuri awsatuha, bora mambo mtu kuingia kati na kati. Naam. Kadhalika yubayinu Allahu lakum alayati, basi hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu amebainisha kwenu nyinyi hayo yaliyotajwa. Yubayinu Allahu lakum alayati, anawekea wazi Mwenyezi Mungu nyinyi aya hizi, la'allakum tatafakkaruna fi amri dunya, kwenda mkafikiri katika jambo la kidunia, wal akhirah, na jambo la kiakhira. Jambo la kidunia, fatuslihuha, kuyafanyia uzuri hiyo dunia, wala tusrifu wala takturu, maana yake mkawa dunia yenu mkifanya nzuri, mkawa hamchupi mpaka katika matumizi, wala hambali matumizi, mkajidhiki nyinyi na watu wenu. Waqaulu wal akhirah ay fatuslihuha, mkatengeneza akhira aidha vile vile bil amali saliha, kwa kufanya amali njema. Wala tushaddidu hatta tamallu, msikaze mikazo katika amali za kiakhira mpaka mkaja mkachoka. Wala tatruku, wala msiziwache amali za akhira, hata taghfalu, mpaka taghfilu, mkaghafilika. Bali tawassut, bali mwingie kati na kati. Matlubu ni jambo linatakiwa fi amri dunia al akhirah, katika jambo la kidunia na akhira, mtu aingie kati na kati, kama tulivyosema hadithi ile, khairul umuri awsatuha. Wayasalunaka anil yatama, al aya hii inshallah taala tutakuja kuondokea nayo kesho biidhnillah. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.